Bado tupo kwenye E-News mwanangu, nilitazama Tinga namba uno is so good man, na hii ni kubwa kuliko toka pande za Bongo. Inamuhusu Q Chief, Q Chillah Savimbi anasema kwamba hakuwahi kutegemea kwamba atapewa heshima, yani hiyo kitu kwake hajawahi kujiwekea, na anasema kwamba kupewa heshima mtu kama Professor J ni sawa kwa upande wake, but kutoshiriki kwenye tuzo ni kutokana na kutaka kuona vitu vinabadilika kama jinsi ambavyo this year imekuwa. So Q Chief bana ananyosha maelezo zaidi kupitia E-News kubwa kuliko.
Katika pita pita zangu za tuzo nimekutana na tuzo za heshima nyingi zimetolewa pale, tuzo kama 5 hivi, lakini sijamuona Chillah akiwa katika zile tuzo za heshima. Nikasema so kesi, lakini pia kwenye nominations Chillah hajakuwepo. Inawezekana Chillah ni miongoni mwa wale ambao hawajapeleka sifa zao BASATA ili aweze kushindanishwa kwenye tuzo.
Mi mwaka huu sikutaka ku nominee kwa sababu I wanted to see what are the changes. I've been there, I've seen a lot of things. Huh? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niangalie nini kinaendelea. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, kwenye swala la umezungumzia nini? Samahani, umesema kuhusu heshima, tuzo ya heshima. Mimi tuzo ya heshima akipewa Professor J kwangu it's a great honor because kakangu anapigania maisha yake na amefanya mengi kwenye muziki. Ukiacha uongozi, siasa na vitu vingine vya muziki, there's a lot of what he did and there's a passion to me and other people in the young generation coming out there. Lakini mimi mwenyewe sijawahi kugombania nafasi. Sijawahi kuamini kwamba ndapewa heshima leo. Masharifu hawapewi heshima, wanaheshimishwa na Mwenyezi Mungu. Ukiwa na masharifu na mahudamu, pewi heshima, unaheshimishwa kwa sababu daraja lako ni kubwa sana.
Daraja letu la tofauti sana.
More than tuzo. More than tuzo, kwa sababu kama unaweza kuokoa maisha ya watu wengine, wewe ni mtu wa daraja la juu, pengine hata muziki sio kazi yako. Kwa hiyo tuache Ramadhani ipite, tuangalie nini kinafuata, na tunategemea a lot of changes after this, kwa sababu hatuwezi kuendelea kulaumu kwa yale yaliyotendeka. Inabidi sasa tuangalie what is the future of Tanzanian Music Award. We really have to see the future of Tanzanian Music Award. This is what I'm thinking, and mistakes have been done, but makosa yote yanasahihishwa na nasahihishwa. Na ukikubali watendaji kwa active, lakini pia kuwashirikisha wadau wa muziki, kuwashirikisha ma DJ, kuwashirikisha kwenye radio stations, presenters, kuangalia rotation, ngoma gani zimefanya vizuri, tusikisie. Na Bugi imefanya mambo mengi katika wakati mmoja. Too much ahead of time. You should come back to reality sometimes, you know? Yeah.
Yo man, bado anaendelea kupiga story na E-News kubwa kuliko Q Chief anasema kwamba anapotokea yeye kwenye show babu waga anatoa tiba. Simeelewa eh? Na hii ni baada ya kuonekana kwenye show mbili tofauti. Ilikuwa ni show ya Zuchu, lakini pia ikaja kutokea kwenye show ya Harmonize ambaye alifanya pande za Tabata. Anasema kutokea kwake huwa kunaleta kitu fulani hivi ambacho so special, japo inakuwa ni ngumu au inakuwa ni ukakasi fulani hivi, kwa sababu ukimcheki Zuchu na ukimcheki pia Harmonize wanatokea sehemu mbili tofauti, huku Konde Gang na huku WCB. Sana nyosha maelezo kupitia E-News kubwa kuliko.
Wakati tumefanya interview kwenye E-News, baada ya pale nilikuona kwenye show mbili kwa mpigo. Tulianza na show ya Zuchu, nikaja nikakuona kwenye show ya Harmonize pia. Nikasema Chillah inawezekana sasa hivi akawa hana show. Nikasema Chillah inawezekana sasa hivi yeye apate tabu kwa sababu anaenda sehemu zote mbili.
Let me tell you something. Ibada ni tiba, ni ibada ya kwanza. Subira ni ibada ya kwanza. Na katika maisha nilikwambia mimi ni sharifu. When I go to any show, from that moment I take all the cameras in the show. Kwa sababu mimi ni sharifu. Nyie mnadili na sharifu, amdili na mwanadamu wa kawaida. You just talk too much, but you don't know the fact who you are dealing with. And I cannot blame you kwa sababu karma Inashikwa kwa mtu yoyote. Hata anaweza kuwa mganga. Ndio maana nasemaje, ninapotokea natoa tiba. Zile ndo tiba Sharifu. Umeona? Ile ni sehemu ya tiba. You have to know who you're dealing with now. Nimeonewa sana. Thank you.
Ukiachana hiyo kitu bana, anasema viatu vya mtu visivaliwe au vifananishwe na mtu mwingine, na hii ni baada ya kauli ya kuonekana kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava amechukua tuzo ya best female performer, lakini pia msanii chipukizi wa kike, namzungumzia Saraphina akifananishwa na Vanessa Mdee. Anasema kwamba si vizuri kufananisha watu wawili tofauti, yani viatu vya mtu fulani kumvalisha mtu mwingine. Hiyo at the time inakuwa inatengeneza kitu fulani hivi ambacho inaonekana si sawa. Anapiga story zaidi na E News kubwa kuliko Q Chief.
Kuna ile issue niliona ulicomment kuhusiana na Saraphina, ukasema Vanessa anastahili kupewa heshima yake, anatakiwa awe pale hata kama watu wanakuja wanapita kama anakopita yeye, lakini inakuwa tofauti.
Viatu vya mtu visivaliwe na mtu mwingine bana. You should not do that. And you know that. Kiatu cha mtu kinavaliwaje na mtu mwingine? Unataka kumfananisha Vanessa na Saraphina kweli? I think she's doing good. And I'm expecting her to win an award kwa sababu she has done good. But I think we should respect what we see every day.
Upande wake Saraphina yeye amesema kwa wewe umezingua.
Talk about Saraphina. It's Tanzania Kili Music Award, for God's sake. Mlango wa kuingilia uko wapi?
Mlango ni huu hapa.
Situingie basi.
Kwa sasa kuhusiana na mlango wa kuingia kwa watoto wa kike kwenye game wanaonekana wachache.